Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Lakini wale viongozi wote ambao hawajapata nafasi ya kuzungumza, nafikiri wakati wa kutoa zawadi tutaweka muda maalum kwa ajili kila mtu atazungumza kile ambacho anahitaji kuzungumza.
Wa polisi naitwa Rajabu Msami, ni mkuu wa kituo cha polisi cha Kibaigwa. Ni vile vile la mwisho kwangu mimi ni kwamba michezo inasaidia sana kupunguza uhalifu. Hawa vijana mara nyingi wanautumia kwa ajili ya michezo badala ya kuutumia katika mambo mabaya. Nguvu zao na akili zao wanazielekeza katika mambo mazuri ambayo kesho na kesho kutwa tutapata Ronaldo wetu, tutapata Mbappe wetu, akina Messi wetu humu. Michezo ni ajira kubwa mno duniani, na kwa wale ambao wanabahatika kuwa na vipaji vikubwa katika vitu ambavyo vinawafanya watu wawe matajiri ni pamoja na michezo. Michezo tu.
Binafsi nishukuru kupata nafasi ya kuongea na vijana kidogo, lakini pia nianze na vijana. Mlivyoambiwa michezo ni afya, lakini michezo pia ni utajiri. Michezo inajenga ujamaa, urafiki, ukaribu na kadhalika. Lakini huwezi kufika mbali sana kama unangoja mpaka usukumwe. Ukiwa mchezaji mzuri, saa 11 umeamka, kama uko Kibaigwa unakimbia mpaka Ndurugumi, mazoezi binafsi, unarudi ndio uwanjani unaweza kuonyesha kazi. Lakini kama ni mtu wa kula energy na kulala, basi hapo tena mgogoro. Lakini unapofanikiwa ni wewe na familia yako, kwa maana hata uliotajiwa Messi hajawahi kukuletea wewe nusu kilo ya sukari, anapeleka kwa wazazi wake, kwa familia yake. Kwa hiyo na wewe ukikazana, ukifaulu, basi manufaa watapata familia yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo muone ni kama kazi, msipuuze. Lakini kitakachokufanyia ufanikiwe lazima uwe na mazoezi yale ya jumla na binafsi. Niombe basi hawa waamuzi mtende haki. Mkitenda haki amani anakuwepo, lakini msipotenda haki mmemfukuza amani. Amani akikosekana, vurugu uwanjani. Sasa natarajia waamuzi mtakuwa wa kwanza kusaidia amani kuwepo kwa vijana wetu, lakini pia nao wakaonyesha yale ambayo wanayo. Baada ya kusema hayo, kwa vile sio msemaji mkubwa, niwakaribishe wote Kibaigwa, mjisikie amani, ulinzi upo wa kutosha, na sisi ni wakarimu pia. Karibuni sana.
Niombe mambo yafuatayo. La kwanza, kwa waamuzi watakaochezesha mashindano haya yote, niwaombe sana mzingatie sheria 17 za mpira ili tuwatendee haki washabiki, tumtendee haki aliyeweka pesa zake. Sitapenda kusikia kwa namna yoyote ile mashindano haya yameharibiwa na waamuzi. Niwaombe sana, na yoyote ambaye atenda kinyume, sisi kama chama tutachukua hatua. Tunataka mashindano haya yaishe vizuri na mwenye kustahili kuwa bingwa awe bingwa. La pili, kwa mashabiki niwaombe sana tuwe na subira. Mara nyingi uzoefu unaonyesha wanaoharibu mechi sio wachezaji wa ndani, ni washabiki. Kwa hiyo tujitahidi kudhibiti hisia zetu, tusiharibu mashindano. Na ndio maana tuko na kamanda hapa na mkuu wa kituo, na tumetoa taarifa kwamba kwa yeyote ambaye atakayeenda kinyume na masuala ya mpira miguu, basi vyombo vya sheria vitashughulika naye. Tusije tukajidanganya tukasema kwamba masuala ya uwanjani yanaishia uwanjani. Ukitenda kosa ambalo ni kosa la jinai utachukuliwa sheria kwa mujibu wa taratibu. Niwaombe sana mashabiki, tuwe watulivu, mashindano haya yaishe kama yalivyopangwa. La tatu, kwa mdhamini, nikuombe ukatekeleze kile ulichokubaliana na timu kwenye kutoa zawadi. Sitataka kusikia kwamba kuna namna yoyote, kuna zawadi yoyote imepungua. Kikao cha kwanza ulichokaa kubaliana zawadi ziendelee hivyo hivyo mpaka siku ya mwisho.
Ili tuwe tumetendea haki watazamaji, tutendee haki timu hizi ambazo zinaandaa timu hizi kwa gharama kubwa. Na mwisho kabisa nitoe salamu za mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma wa Dorefa, ndugu Mohamed Aden. Niliongea naye mchana, yeye yuko Morocco, ni mkuu wa msafara wa timu yetu ya under 17 ambayo baadaye inacheza mechi ya fainali. Ametoa salamu nyingi sana na pongezi nyingi sana kwa mwandaaji wa mashindano, na ameniahidi kwamba akirudi nchini basi tutajumuika naye hapa siku moja kwa ajili ya kuangalia michezo katika wilaya yetu ya Kongwa.
Mimi niliyopo hapa ndo meneja mkuu wa mashindano haya. Tumeshaandaa mashindano haya, kilichobaki ni vijana wetu kuonesha kile walichojiandaa nacho kupitia mashindano haya. Mashindano haya yana thamani ya shilingi milioni 10 fedha taslimu, ambapo kuna zawadi nyingine kama medali, kombe na zawadi nyinginezo, ila fedha taslimu ni shilingi milioni 10, ambapo mshindi wa kwanza atajipatia shilingi milioni 5 fedha halali za Kitanzania, atajipatia medali, atajipatia na kombe, na kombe hilo atakavyochukua litakuwa ni urithi wa timu yao, halirudishwi. Kombe litakuwa ni mali ya bingwa. Pia mshindi wa pili atajipatia milioni 2,500,000 na medali. Hatutakuwa na mechi ya mshindi wa tatu katika msimu huu wa Seba Ndondo Cup, isipokuwa zile timu zitakazoingia hatua ya nusu fainali na zikatolewa hazitaendelea katika hatua inayofuata ya fainali, zitapatiwa milioni 1 kila timu. Kwa hiyo timu itakayoshiriki nusu fainali na kutolewa itapatiwa milioni 1. Kwa hiyo milioni 2 zitatoka kwa zile timu zitakazotolewa katika ngazi ya nusu fainali. Lakini vile vile katika maboresho ya zawadi msimu huu wa Seba Ndondo Cup tumeleta kitu kipya. Zile timu zitakazofika hatua ya nane bora, zile nne ambazo hazitaingia katika hatua ya nne bora, na maanisha timu zitakazoondolewa katika hatua ya robo fainali hatutaziacha hivi hivi. Kila timu itajipatia seti moja ya jezi na mpira. Hii haijawahi kutokea kabisa. Timu itakayoondolewa katika hatua ya robo fainali itapatiwa seti moja ya jezi na mpira. Mnaweza mkaona ni jinsi gani tumejipanga kwa msimu huu. Pia kwa zawadi za wachezaji na timu, mchezaji bora wa mashindano atajipatia fedha taslim ya shilingi 150,000 na zawadi nyinginezo zikiwa ni tuzo ile ya kiatu cha mchezaji bora wa mashindano, na vile vile mfungaji bora atajipatia kiasi cha shilingi 100,000. Pia mchezaji wa timu yenye nidhamu itajipatia shilingi 50,000, ila golikipa bora wa mashindano atajipatia shilingi 100,000. Pia kuna zawadi nyingi tunaendelea, na pia kuna ahadi nyingi tumezipokea kupitia wadhamini wetu.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.